Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Vyama vya siasa sasa hivi vinajipanga kwenye uchaguzi, na kwa mwaka huu mwezi wa 10 ni uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia mwakani mwezi wa 10 ni uchaguzi wa mchaguzi mkuu wa rais, madiwani pamoja na wabunge. Sawa? Na kila kukikaribia masuala ya uchaguzi kunakuwa na mambo kadhaa kadhaa yanatokea. Leo tumeanza kusikia pia mambo tofauti tofauti, mfano watu wenye ualbinism tena nao mambo ya disappearing sasa hivi yanaanza, alafu mwisho wa siku inakuja inatokea anapatikana mikono ikiwa hakuna, viungo hakuna. Kuna ile ambayo imetokea Geita, lakini kuna hii ya yule mtoto ambayo imekuja kutokea Bukoba, Kagera kule. Haya unayazungumziaje hasa kwa watu wenye ualbinism viungo vyao kuchukuliwa, lakini ikiwa inahusishwa katika masuala ya kishirikina, imani za kishirikina?
Bwana Nyorobi, mimi niseme hawa ambao wanaoguswa, wanaokamatwa ni watoto wenzetu wa kimaskini kama sisi tu. Miaka nenda rudi zinapokaribia chaguzi albino tunakuwa hatuna raha, ni kweli. Hata kutembea usiku tunaambiwa tusitembee usiku. Hili swala limekuwa likitokea miaka nenda rudi. Kwa hiyo zamani kwa sema albino wanapotea hawafi, kumbe wanatuua wenyewe. Lakini sasa wao
Umenikumbusha kitu. Zamani kweli tulikuwa tunaambiwa kwamba watu wenye hali ya ualbinism walikuwa hawafi, wanapotea. Hiyo umenikumbusha kweli hiyo.
Manake walikuwa wanatua, Mzaramo anasema kinyamsisi, kimya kimya hiyo. Lakini sasa kwa sasa hivi ndio sasa utandawazi huo umesaidia. Kwa hiyo manake zikifika chaguzi tumeshajua kwamba ukifika uchaguzi albino wengi tunakuwa tuna raha. Kwa hiyo sasa tungelikuwa ni watoto wakubwa huko juu, bwana mchawi angepatikana nani anahusika, lakini kwa kuwa ni watoto wa kimaskini, ndio sisi watoto wa kimaskini. Ndio maana solution inapatikani. Kwani hili jambo limeanza leo? Limeanza miaka mingi. Nakumbuka kuna nini miaka ya nyuma, awamu ya 5, awamu ya mzee wetu na mzee Jakaya.
Awamu ya 4.
Awamu ya 4, awamu ya 4 ya mzee Jakaya, ya mzee Jakaya.
Jakaya ni awamu ya 4.
Lilitokea tatizo hapa, lilitokea tatizo hilo tukaitwa. Kwanza mimi nilipigiwa simu na katibu mkuu wa chama cha albino. Bwana njoo tusaidiane kwanza hapa. Ukiona mpaka katibu mkuu wa chama cha albino anakupigia simu anakuita yeye, maana yake upo sawa sawa, si ndio bwana? Tulivyoitana mimi nikamwambia sikizeni hapa tunachelewa. Twendeni kwa balozi wa Umoja wa Ulaya. Wakatangulia baadhi ya watu, sisi tukabaki na katibu mkuu tunaweka mipango sawa ili na sisi twende kwa balozi wa Umoja wa Ulaya. Wale walipofika kule simu zilipigwa kwa viongozi wa nchi mpaka kipindi hiko nani kamanda wa kanda maalum Alhaji Kova. Zilipigwa simu mpaka kwa mzee wetu mzee Mwema IGP, zilipigwa simu, balozi alipiga simu kwa watu wote. Wengine hawajapokea simu, wengine uwezo ukajua sasa kwa nini simu hawajapokea, labda walikuwa wana majukumu mazito au pengine hili swala liwachanganya na wao. Sasa mwisho wa siku watu wanakubali kwenda kufanya suluhu na mzee Kova. Mimi nikamwambia nyinyi mmepotea. Hakuna suluhu hapa, cha msingi ni kuweka resistance, kumweleza balozi sisi haturudi. Fulani unaweza kufanya balozi wa EU, sisi tuondoke tukiwa wakimbizi. Ina maana na hawa wenzetu tutawasaidia tukiwa nje. Ili dunia ijue kwamba hapa kuna tatizo. Kwa sababu sasa wameshindwa kutulinda, uhai wetu umekuwa mdogo. Sasa wale mabwana hii wakaenda kuweka suluhu, wakapewa simu zile za mkononi, kama ulisikia simu. Mimi nilikuwa nasikitika, natingisha kichwa nasema nyinyi mmekubali suluhu, endeleeni bwana. Kwa hiyo yani haya matatizo yamekuwa mengi sana.
Kwa nini ulikuwa hautaki suluhu?
Mimi sitaki suluhu, sinajua kwamba ukifika uchaguzi sisi hatuna raha. Unasubiri suluhu gani hapa? Wewe unataka kufa?
Unataka kujeruhiwa?
Ulikuwa unataka serikali ifanye nini?
Tuondoke. Tuondoke.
Nyewe mlikuwa mnataka muondoke ndani ya nchi.
Hakuna ya watu waondoke, waondoke. Na wengine nao wataondoka kama walivyoondoka wafuasi wa CUF Zanzibar. Unakumbuka miaka ile? Sisi tuko wadogo, wafuasi wa CUF waliondoka Zanzibar na sisi tuondoke kama wafuasi wa CUF walivyoondoka. Sasa watu wakaweka suluhu, mwisho wa siku tukaenda Central kuzungumza, nikamwambia nyinyi hii nafasi hamtaipata tena. Yaani hapa ndio ilikuwa gia ya kuondokea hapa hapa, tunaondoka na ikitokea wenzetu wananyanyasika tutapata sauti tukiwa huko na tutawasaidia tukiwa huko. Kwa sababu sasa hawa wameshindwa kutulinda. Wao mbona watoto wao wafi? Mbona watoto wao hawakamatwi? Mbona watoto wao hawakatwi mikono wala vidole wala miguu? Kwani hawana watoto weupe? Hawana watoto weupe? Hawana watoto weupe? Wanao watoto weupe. Lakini sasa kwa nini sisi? Kwa nini kila siku sisi uchaguzi ukija sisi albino tuna raha, kwa nini? Nikamwambia solution ni kuondoka, na mmefanya makosa kuweka mwafaka. Msingi kama mwafaka. Tatizo likiwa kubwa hakuna kuweka mwafaka. Mwafaka ni kuondoka. Wakimbizi hao wote mnawaona, msifikiri wanapenda kukimbia nchi zao.
Okay. Sawa sawa. Unadhani sasa solution ya kudumu inapaswa kuwa ipi?
Serikali inajua solution.
Mtazamo wako na kuishauri serikali pia.
Serikali inajua suluhu. Wao wenyewe suluhu wanaijua. Wanajua si wana bodi zao, wakae kwenye bodi zao, walitazame hili. Wao wanajua wahalifu, kwani wahalifu hawajui? Serikali wakisema nataka kukamata hata saa 8 za usiku kajifiche kwenye jiwe, atakushomoa.
Okay.
Kwa hiyo wapuuzi wote wanawajua kwamba hawa ndio wanaua albino, ndio wanakata vidole albino, wanakata miguu albino, wanawajua wote. Kwa hiyo sasa wao ndio wenye suluhisho la hili swala. Sasa watafute suluhisho. Watoto wa kialbino hawana raha sasa mwisho wa siku. Na hata mimi sina raha pale nilipo, muda wote natembea, nikitembea nasoma Yasini tu kichwani. Kwa sababu msahafu kichwani upo hapa. Sasa hii sio bwana hii.
Okay. Sawa sawa. Sawa sawa. Na tuhitimishe sasa kuhusu AR. Unamwambia nini rais? Kwa sababu wale watu tayari wameshiriki na ilionyesha demokrasia katika nchi yetu. Na nilikusikia unasema kwamba ulikuwa unatamani kwamba rais aweze kuwaalika hawa kupata nao iftar kidogo ama chakula kidogo mahala.
Niseme tu bismillah. Mama Samia, kwanza mimi niseme tunampongeza kwa uungwana na ufanya. Unajua amekuwa akiwaita makundi mbalimbali, watu mbalimbali. Hata wale watu ambao wasema tunataka kwenda kumuona mama sisi, yeye akiwasikia tu bwana, waiteni ya watu waje tu wanione. Sasa hata ili swala lingempendeza angewaita hawa wagombea wa EALA, si wakafu tu, hata ndugu yangu kaka yetu Brother Ado Shaibu, katibu mkuu ACT, na yeye ni mgombea mmoja. Wale wameijengea nchi taswira nzuri ya kidemokrasia. Wameijengea nchi taswira nzuri sababu uchaguzi pale umefanyika kwa amani. Wameweza kuonyesha dunia kwamba Tanzania hakuna shida, mbona wamefanya uchaguzi hawa bila shida. Na tena opposition nafasi yao ilikuwa ni moja tu, lakini hawa wamegombea mpaka nafasi ambazo wasingeweza kushinda, si ndio? Sawa, wangepata kura nyingi nyingi, japo kushinda hawawezi, si ndio? Lakini wamejengea taswira nchi yetu nzuri. Wamejengea taswira nzuri nchi yetu. Hebu mama, akiwaita watu atakuwa kawatia moyo na wao watafarijika. Pale katika wagombea CUF na kutajia mkurugenzi wa habari Injinia Mohamed Ngulangwa aligombea wanaume bara. Mzee Adui Kondo, huyu ni mzee ana albinism naye, anahisi miaka kama 81 au 70 au zaidi hapo. Aligombea wanaume bara. Mwingine ambaye aligombea wanaume bara ni nani? Thomas DC Malima. Aligombea wanaume bara. Thomas Malima nahisi kama hana masters ana bachelor. Na huyu mzee Kondo kama hana masters ana bachelor ya uandishi. Haya, mzee Kondo ana masters. Nani yule ambaye aligombea wanawake bara? Anakuja hapo. Wanawake bara kuna Queen Juliet Lugembe, huyu alikuwa Miss Tanzania. Naye ana bachelor kwake. Aligombea nafasi ya wanawake bara. Wote wa CUF.
Sonia Magogo hayupo sasa hivi, kaenda CCM, naye na masters, aligombea wanawake bara, pia alikuwa ni mbunge wa Special City wa CUF. Tunakuja hapa Zainab Hamu Abdullah sasa hivi ni mwanafunzi yupo UDOM. Na ni waziri katika serikali ya wanafunzi UDOM. Aligombea nafasi ya wanawake bara. Zainab na Mzee Kondo hawa ni disabilities, disabled. Nao pia waligombea. Tukija huku kuna Mneke, Jafari Mneke aligombea kambi ya upinzani. Naye nahisi kama hana masters na bachelor. Kuna nani madam mwingine nani huyu Madam Zainab Mdorwa alijitoa, lakini naye na masters na ana uwezo mzuri wa kuzungumza. Ni mwandishi wa habari. Huyu naye ni wakafu. Mwingine Bwana Ado Shaibu Ado, katibu mkuu wa ACT Wazalendo, sijui ana elimu gani, lakini nasema hana masters basi atakuwa ana bachelor. Naye aligombea kupitia upinzani. Sasa mama unatusikia, unatuona. Mimi nilikuwepo pale katika lile jumba, nikisema lile jumba namaanisha katika bunge la Jamhuri, nilikuwepo. Mbona watu wamejenga hoja vizuri, pia hata utendaji wao upo sawa. Hebu kwanza mama, hebu waite basi ya watu, tunakuomba, hebu waite wao na timu zao, angalau waje wale na wewe chakula hata cha usiku hata cha mchana. Umewaita wanasiasa wamekuja, umewaita viongozi wa dini wamekuja, umewaita sijui watu gani. Kweli hawa watu wamekwenda kujenga image ya nchi. Demokrasia ya nchi imeweza kuonekana vizuri katika mataifa mbalimbali. Maana pale kuna ambassadors wa nchi mbalimbali, mabalozi wa nchi mbalimbali, marais na nani na nani walikuwa wanatazama uchaguzi, marais wa nchi za jumuiya ya EAC walikuwa wanatazama ule uchaguzi. Sasa hebu tunakuomba kwa moyo mmoja, hebu waite basi na watu na timu zao, kwa sababu ukiwaita na hata mimi nitakuja, hata dua nitakuombea. Nitasoma Qur'an, nitakuombea. Kumbuka nani Bwana Nairobi, mimi ni mmoja katika wasomaji Qur'an Tanzania. Mimi ni mwanafunzi wa Sheikh ya Hussein. Kwa hiyo wale wasomaji Qur'an wakubwa Tanzania mimi ni mmoja wapo. Unaona Naam.
Sawa sawa. Mimi nikushukuru sana. Labda pengine una lolote la kumalizia kwa dakika moja.
La kumalizia mimi niseme tu, Mungu kwanza atusaidie tufike katika uchaguzi ambao tunaotaka. Tumeomba uchaguzi uwe huru na wa haki. Tumeomba tume huru. Lakini sijui sijasikia tume huru mpaka sasa hivi. Katiba mpya sijasikia. Mambo yanapigwa danadana tu. Hilo la kwanza. Hebu tunaomba tufanye uchaguzi ambao tunautaka, ambao ndani uwe na tume huru, sio uchaguzi wa kumita mkurugenzi asimamie uchaguzi wa serikali za mtaa sijui nani nani. Bwana sio sawa bwana. Tunahitaji tume huru.
Okay. Nikushukuru sana na asante kwa nafasi yako na asante kwa kutoa muda wako wa kuja kuzungumza na sisi.
Na mimi niseme ni washukuru Mwanahalisi, wewe sambamba na timu nzima ya Mwanahalisi. Niwashukuru sana.
Asante sana.
Amen.
Mtazamaji wa Mwanahalisi, tumefika tamati ya mazungumzo yetu kwa siku hii ya leo, nikiwa nina mazungumzo na Khomein Rwihula ambaye tumezungumza mambo kadha wa kadha. Na kukumbusha tu, kila siku ya Alhamis tafadhali nunua gazeti Mwanahalisi, gazeti ambalo linakuwa limeandikwa kwa kina na uchambuzi wa kutosha na waandishi mahiri pamoja na wahariri waliobobea katika masuala ya habari. Uone vitu vinavyokuwa vimeandikwa vya kina, vyenye kufuatiliwa kwa kina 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 zaidi. Hii ni Mwanahalisi, aliyeko nyuma ya kamera na director wetu kwa siku hii ya leo anaitwa MC Ulwe Ara Ulwe. Nikutakia wakati mwema, mimi ni Kelvin Nyorobi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.